Wa pekee. Wewe ni Mungu unayempenda mwanadamu, wewe ni Mungu unayetupenda Bwana, na sisi Bwana kwa sababu tunakupenda tunajaribu kufanya vile ambavyo ulifanya wewe Bwana.
Baba, katika jina la Yesu namshukuru mno kwa ajili ya baba yetu.
Wewe ni Mungu unayetupenda Bwana.
Baba, ninasema asante kwa ajili ya kijana ambaye amesha leo amechukua maamuzi ya kuja kuungana pamoja nawe kwa njia ya ubatizo.
Kwa ishara hii tunaomba utuone kwamba tunakuhitaji tena. Mwangalie vizuri Bwana, namzamisha Elika kwenye maji haya ikiwa ni ishara madhubuti ya kwamba ameamua kuambatana na wewe katika jina lako.
Zaidi ya yote Baba, namweka mikononi mwako Baba, maamuzi yake yasiwe ya bure.
Wewe ni Mungu wa pendo, wewe ni Mungu wa rehema.
Wewe ni Mungu kimbilio la msaada, wewe ni Mungu mkumbuke, umpiganie siku zote za maisha yake.
Msaidie sana Bwana, msaidie sana Bwana, msaidie sana Bwana. Maisha yake yakawa ishara takatifu, maisha yake yakawa ishara moja kwa moja ya kwamba ameamua kuishi na wewe katika jina lako.
Zaidi ya yote Baba, kila atakapokuita mkono wako na neema yako iwe pamoja naye. Zaidi ya yote Baba, Mungu muongoze, umlinde na kumtunza Baba, maamuzi yake yasiwe bure. Nami nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mkono wako Bwana, msaada wako Bwana ukawa pamoja naye sana, maamuzi yake yaliyo kwenye moyo wake katika jina lako Mungu wa pekee Bwana wa pendo, tuanzie mema.
Baba, mkumbuke, mpiganie, umtetee, umwezeshe Baba, maamuzi yake yasiwe bure.
Tukuza sana maisha yetu.
Mkono wako uandamane pamoja naye siku zote za maisha yake, atakuwa hapa duniani. Nakushukuru Baba, namweka mikononi mwako katika damu ya Yesu Kristo.
Shangwe, shangwe, Baba shangwe, oh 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 shangwe, Baba shangwe, oh shangwe, Yesu shangwe, oh shangwe, oh shangwe, oh shangwe, oh shangwe, oh shangwe, oh shangwe.
Amen.
Jehova Mungu wa kweli, nambatiza Martha kwenye maji haya ikiwa ni ishara ya kuzamisha uovu wake, ikiwa ni ishara ya kuacha uovu wake kwenye maji haya.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya Mungu huyu.
Jehova Mungu wa kweli, tazama moyo wake, tazama maamuzi yake katika jina lako.
Tazama leo ameamua kuungana na wewe kwa njia ya ubatizo, na ameamua kubatizwa kwa jina la Utakatifu.
Najua kwa ishara hii haitoshi tu, bado matendo yake yakakudhihirishe katika jina lako Bwana, katika jina lako msaidie sana, muongoze sana, isiwe bure Bwana, isiwe bure Bwana, kwa ishara hii isiwe bure.
Ee Mungu wa uzima, namweka mikononi mwako Baba, muwezeshe, umlinde. Zaidi yote maamuzi yasiwe bure. Zaidi ya yote mkono wako Baba pamoja naye atakapokwenda kufanya tendo hili.
Tazama moyo wake tena, tazama akili yake tena, tazama mawazo yake tena, tazama Jehova, najua nakumbuka Jehova, mkono wako Bwana, msaada wako Bwana ukawa juu yake.
Baba Mungu, naamini tu kwamba kila mwanadamu aliyekuwa amepotea alirudi kwako, naye amerudi kwako. Baba Mungu wa uzima, mshike mkono, umwezeshe Baba, nami nambatiza katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu.
Amekubali kuzama kwenye maji haya, ikiwa ni ishara ya kujizamisha na kushusha utu wake na kutubu dhambi zake katika jina lako Mungu wa pendo, Mungu wa rehema, usiyemchoka mwanadamu, kwa jina lako Bwana msaidie tena, msaidie tena, kwa jina lako, kwa msaada wako, kwa nguvu yako na kwa upendo wako, kwa damu yako ya thamani,
Baba, wewe ni Mungu unayeweza na unayetosha. Zaidi ya yote Baba, mkumbuke, mtetee na umpiganie. Zaidi ya yote anapokuita Baba, umkumbuke Bwana, umsikie nawe Mungu, tembea pamoja naye siku zote za maisha yake, ili kwamba maamuzi haya siwe bure. Baba, najua kabisa wewe ni Mungu wa huruma na rehema. Baba, ninaamini tu kwamba utakwenda kusema pamoja naye na utakwenda kutembea pamoja na yeye.
Bwana.
Nakushukuru na kubariki ni katika jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kiongozi anayetuwazia mema. Zamani tulikuwa tunakuta tunapoteza muda mwingi karibia masaa 2 mfike kule sehemu ya kubatizwa, lakini pia tulidanganywa tukaambiwa kwamba ili Mungu akupokee kama umebatizwa mpaka kuzamishwa kwenye maji sijui yanayotiririka, sijui maji ya mto, sijui maji ya kisima, sijui yani kila mtu ana maneno yake sawa na anavyojua, lakini kumbe Biblia imesema Yohana alikuwa akibatiza kwenye maji tele.
Ndio.
Alikuwa anabatiza sehemu kwa sababu kulikuwa na maji tele.
Tele.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu kutuwazia mema. Unaona maji yanaingia wakati huo maji mengine yanatoka pale.
Ndio.
Basi tunabaki kumshukuru Mungu sana kwamba tumebatizwa hapa, hatujaenda kule ambako unakuta mna maji yanakuwa ni machafu sana. Tumebatizwa hapa hapa, muda mchache tumemaliza, tunabadilisha nguo, tunaingia imani kumshukuru Mungu. Asante Jehova, asante.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana sana. Amen, amen, amen.
Amen.
Amen.